Hivi wewe, yaani ndo nini vile sasa kujidai mjuaji? Yaani mimi nimekuita pale, wewe tena unakuja kumtetea wifi yako. Una akili kweli? Ndiyo ni wifi yako, lakini ana makosa. Yaani yule mwanamke muone vile ana kiburi, jeuri, mvivu. Wewe hujakaa naye ndo maana humjui. Sasa mimi nakuita pale tujadiliane, wewe tena unaleta sijui nini nini. Lakini mimi sidhani kama wifi iko hivyo. Ulisha kukaa naye? Eh? Ulisha kukaa naye na kuuliza, mimi ndo naishi pale, naona kila kitu. Wifi yako ana roho mbaya, mchoyo wa chakula, mchafu, hajui jinsi ya kumhudumia mume. Yaani kaka yako anateseka sana. Eh? Yote 9 10. Wifi yako yule kuzaa hazai. Si unaona saizi? Mwaka wa pili tokea ameolewa, hakuna dalili ya mtoto mle ndani. Wewe fikiria mwanangu na watoto wangapi wewe? Ina maana kaka yako atakufa bila mtoto. Ila mimi naona tu mambo yote tuachie wenyewe. Kaka mwenyewe kwani anasemaje? We mjinga kweli, kaka yako kalogwa, atasema nini? Yaani mimi nimekuita nikajua una akili, hata unitafutie mtaalamu huko. Lakini wewe bado yule ni ndugu yako. Kuwa makini. Du? Ma we tu rudia tu hapa hapa. Hapa panatosha mama, maana kwa tunakoelekea tutaweza tukapigana bure. Wewe rudi tu. Bora nirudi zangu. Sija kuona mitoto mijinga kama hii. Hivi ni mwazaa mimi kweli nyie? Nenda huko. Ah, mama, natamani sana tuongee mimi na wewe. Nataka nijue shida ni nini. Yaani leo nataka nijue hasa shida yako na mimi ni nini. Maana haiwezekani uniaibishe hivyo mbele ya wifi. Nimekosea nini mimi? Ha. Hivi wewe hujui ulilokosea? Unachokosea ni kwamba kumganda mwanangu. Hii nyumba saizi ingetakiwa imejaa watoto na zunguka zunguka tu. Lakini wewe wala hata huna habari. Kazi yako ni kubadilisha mitindo ya nywele na kupaka marangi marangi kama shetani. Hilo ndo kosa lako kubwa. Kwa hiyo naomba umwache mwanangu awe mwanamke kigoli ambaye atakaweza kumzalia watoto. Wewe huwezi kuzaa watoto jamani. Naomba na mimi nikuulize swali mama. Kabla mwanao hajanioa, alikuwa labda na mtoto nje? Eh? Swali gani hilo unaniuliza? Wewe unafikiri mwanangu hatakosa watoto huko nje? Lazima atakuwa na mtoto mahali. Na leo nitamwita nimchunguze. Haya, we muulize, majibu atakayekupa utaniambia. Ila fikiria pia kuhusu mwanao. Sio unanitupia tu milawama kila siku, unanitupia milawama. Fikiria, je, kama ni mwanao ndo mwenye matatizo? We mwanamke, huonekani. Yaani nakupigia simu zangu hata ushiki. Nina shida na wewe. Yaani nina shida sana rafiki yangu. Kuna mambo yamenifika hapa. Nataka unishauri nifanyeje. Mambo gani tena rafiki yangu? Mimi simu yangu niliibiwa na simu hata sasa. Sina simu yani kwa kifupi. Ehe, mniambie. Vipi? Ni mambo na mama mkwe wako au kuna jipya? Wa? Ya mama mkwe nishaanza kuyazoea mwenzangu. Sasa hivi tunajibishana vipi? Kama mtu na mke mwenzie. Maana yule kiumbe hana mpango wa kunyanyuka pale. Lakini amezidi kuninyanyasa na swala la mtoto. Mimi mwenyewe nawaza. Nawaza kabisa, sielewi. Maana yule mwanaume kila nikimwambia tuende hospitali tukapime, mwanaume hana haraka. Usikute na mwenye matatizo, alafu mimi nakaa nanyanyasika. Jana nikamtolea uvivu mama yake nikamwambia. Mama yake akashangaa, akashtuka kweli. Ha, yani hapa sasa ndo naomba ushauri nifanyeje? Hey, makubwa. Mbona siku zote hujawahi kuniambia hayo mambo? Ha, ila la kufanya ulijui. Jaribu nje shoga yangu.
Yawezekana bahati yako. Jaribu nje, wafunge midomo. Oh. Sija hata siku moja kuchepuka au kumsaliti mume wangu. Nitaliweza ili kweli. We hauna shida. Ukiwa na shida utafuta ushauri wangu. Du? Shida ninayo rafiki yangu, manyanyaso kwenye ndoa yamezidi. Yaani mama mkwe ndo kabisa. Yaani na huko nakoelekea naona ndoa itanishinda. Na mimi mume wangu nampenda. Ila naogopa kumsaliti mwenzangu. Sijui itakuwaje. Ushauri wangu ndo huo. Sasa kama mwanaume unamwambia muende hospitali mkapime, hataki. Unategemea nini? Labda anajijua na matatizo. Mstiri mwenzio, labda anataka ujiongeze.